Watoto wewe, uangalii. Yaani hizi lawama shemeji hili hazikwepeki. Huwezi kuzikwepa. Unahusika moja kwa moja kwenye hili. Huu ni mzembe. Uangalie watoto wewe.
Shemeji, hata wewe
Eh. Hii lawama hizi shemeji wewe hazikukwepi. Yaani hukwepi kabisa.
unawezaje kunipa hizo lawama?
Nimekuja hapa, sikuja kugombana na nyinyi, ila nimekuja kuwakumbusha. Binadamu mna kitu cha kusahau. Najua ipo siku, ipo mwaka mtakuja kuyasahau haya yote mlioyafanya kwa mwanangu Sada. Sasa angalizo, isije ikatokea siku yoyote, mwezi wowote, mwaka wowote, mkaja mkasema Lameki, yule mtoto ni damu yako, nenda kamchukue. Tutakuja kuonana wabaya. Nitalibeba hilo jukumu mimi. Kama nimeweza kumlea Sada kakua, basi hata mtoto wa Sada nitamlea. Mtoto yule sio jiwe, atakuwa tu. Kwa shida, kwa raha, kwa tabu zote, nitamlea yule mtoto. Sasa hiyo siku ije ijitokeze, niangalie vizuri. Niangalie vizuri Mama Lameki, labda tufe leo au kesho kutwa, lakini hiyo siku ije ijitokeze, alafu ulete sura yako pale useme nimekuja kumfuata mtoto wa Lameki, ni damu yangu. Tutakuja kuonana wabaya, nakwambia. Mimi nawatakieni maisha mema. Na wewe, sitaki simu kwa mwanangu, sitaki meseji zako za usiku ziwe za mchana kwa binti yangu. Ulishakataa si damu yako Elisha, basi na mimi natambua kwamba mwanangu hajawahi kuzaa na wewe, hajawahi, wala hujawahi kumjua, wala hajawahi kukujua. Iwe ni mwanzo na mwisho, iwe ni mwanzo na mwisho. Endeleeni na maisha yenu.
Sasa mke wangu, yaani mimi nashangaa umetoka sebuleni umekimbia umekuja huku. Ghafla tu uongei chochote, umenuna tu mbele ya wazazi. Kama kuna tatizo si tuongea pale pale mbele ya mama pale tungeelewana pale. Eh? Eti mke wangu.
Ni kweli. Kwa unaona hamna tatizo, si ndio? Hamna tatizo eh? Wewe kwenda kuzaa na Sada sio tatizo. Hivi Lameki mimi unanichukuliaje lakini? Unanichukuliaje na kuuliza? Wewe mimi si nilikuuliza kuhusu Sada ukaniambia umjui. Uliniambia nini kuhusu Sada? Kumbe Sada umezaa naye, si ndio? Leo hii mamake amekuja kukumbua mbele yangu.
Mke wangu ni kweli. Ni kweli huyo Sada. Unajua shetani tu mimi alinipitia. Nikana nini mara moja tu ikawa imeisha. Lakini mke wangu nimekuja kugundua yule mtoto sio wa kwangu. Amezaliwa kabisa yule mtoto, nimehakikisha kabisa mke wangu sio wangu, yule mtoto sio damu yetu. Mimi kwa katika hilo ndio maana nilikuwa nakataa, nampinga, namkana huyo Sada. Nilikuwa na haki ya kukataa kwa sababu si mtoto sio wa kwangu. Kulikuwa na haki gani mimi kumkubalia? Lakini mke wangu kwa sababu umeshajua hili, basi wewe ni mke wangu, mimi ni mmeo. Tuongee tuyajenge hapa yaishi.
Ni kweli, ni kweli wanaume wote ndivyo mlivyo. Eh? Leo unamkataa. Leo unamkataa, si ndio? Kwamba Sada ana kizazi cha interview, si ndio? Mkafanya interview. Haya sasa mmepata mtoto.
Yaani mke wangu, yaani interview yenyewe imekuwa failed. Mke wangu nisikize basi mara moja nizungumze. Yule mtoto mimi sio wa kwangu, yule ananizungumzia tu.
Usiseme sio wa kwako, sio wa kwako wapi? Sio wa kwako wapi? Unataka kukataa ujinga? Unakataa kati ni ukweli umezaa naye wewe mwanamke.
Dada, hili jambo limeshatokea. Mimi nachoomba kitu kimoja tu. Hili jambo liishe. Kwa sababu kama mtoto akishanyia mkono huwezi tena kuukata. Na jambo limeshatokea. Na kama fedheha tumeshapata fedheha. Sasa hatuwezi tena kulingangania tena kulibana bana, sio kumfanya mtoto sio awe hivi, sio awe hivi, kumnyanyasa. Mwisho siku anaweza kuchukua hata hatua nyingine pia akaenda kujinyonga, tukapoteza kubwa zaidi hata hili ambalo hili dogo tuko nalo. Kwa hiyo mimi naomba tu umsamehe Sada. Msamehe Sada ili jambo liishe. Lakini kama makosa kashafanya makosa tayari mengi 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 mengi. Leo kafanya huyu, lakini kesho atakuja kufanya huyu.
Na mimi kinachoniuma, kwa nini hawa wafanye ujinga kama huo? Wanataka wakuone dadangu huyu kuwalea au hujui kuwahudumia watoto? Hivi kuna masingo maza wangapi ambao wanaokaa bila wanaume zao na wanalea watoto vizuri? Sasa wewe dada, wewe Sada ankoli, umelea mtoto miezi 9 tumboni, unafika stage unakwenda kumtupa mtoto. Sikuamini ankoli wangu kama ungekuwa na roho mbaya kiasi hiko, chafu. Ankoli, watu wanakwenda kwa waganga wanatafuta watoto, wanakwenda makanisani wanatafuta watoto. Ankoli kirahisi rahisi, ankoli unakuja kumtupa mtoto. Naongea na wewe ankoli, yaani wewe dada, mimi naomba hili jambo liishe.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Mimi sina kinyongo tena na mwanangu. Najua ukiwa mzazi mitihani kama hii huwezi kuikosa katika familia yako. Japokuwa kweli mwanangu kanitia aibu, kanitia fedheha kubwa mno. Sada ni binti mdogo sana. Naamini angejituliza mwanangu asingekosa mwanaume ambaye angeweza kumtolea posa hata kumuoa. Lakini kaharakisha maisha na kwenda kupatiwa mtoto pasipokuwa na utayari wa kumlea huyo mtoto. Matokeo yake ndo kama hivyo, alitaka kwenda kufanya ukatili mkubwa kumuua mwanae. Sada nitamlea na mtoto wake kama nilivyomlea yeye. Hawatonishinda kakaangu.
Sada, mimi naomba kitu kimoja tu nikwambie. Kitu ulichokifanya umetia aibu kubwa sana, ila sihitaji tena jirudie hiki kitu. Mimi ankoli, ankoli, ankoli. Eh? Mjomba ni mama ankoli. Vingapi mimi nakufundisha nakupa madini mangapi? Fanya hivyo basi. Mimi sipendi unakuja wewe uje kuwa na maisha magumu. Hebu jiangalie ulivyokonda.
Mama, nakukumbuka sana mama yangu. Tarudi lini? Nakumisi mama yangu.
Wodi, shida nini mamangu?
Nakumbuka mama. Mama yangu. Baba, nimemkumbuka sana mama yangu. Mamangu atarudi lini? Kila siku ananiambia atarudi, atarudi. Nimemisi.
Unajua nini mwanangu? Mamako sio mtu mzuri kwako.
Kwani
Kwa sababu angekuwa mtu bora na mwenye mapenzi ya dhati kwako, asingeweza kuondoka na kukuacha wewe mdogo. Lakini mimi babako sijachoka kupambana usiku na mchana kuhakikisha maisha yako yanakuwa mazuri. Lakini mamako kitu bora alichojali na kaona cha maana kwenye maisha yake, kukaa mbali na mimi, kukaa mbali na familia yake. Alichoacha ni mikoba tu. Na wewe tu.
Nini unajificha ficha? Au muoni babako? Msalimie babako.
Baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mbona sijabadilisha nguo za shule?
Hivyo ni maswali gani unaomuuliza mtoto? Hivyo mwanaume unajitambua kweli wewe? Unajitambua na kuuliza? Una siku ngapi hujaniachia mimi hela ya kula? Una siku ngapi hujatuma hela ya kula?
Mke wangu, tambue basi na heshima sehemu za watu hizi. Eh? Mimi kukosa siku mbili hizi mbona unakuja kunilaumu tena kazini? Kazi yenyewe ndo nimeanza juzi, bado hata posho sijapata unaanza kunilaumu. Unachofanya sio haki basi mimi ni mwanaume wako, kuwa na kauli ya chini juu yangu. Eh?
We acha uongo, una wanawake. Una wanawake. Pesa saizi unapata unapeleka kwa malaya zako. Unamsahau hata huyu mtoto wako. Eh? Mwangalie mtoto alivyopaukiana, hata mafuta tu umeshindwa kumnunulia mtoto wako. Hata tu sketi ya shule umeshindwa kumtafutia mtoto. Hivyo mwanaume ni mwanaume jina gani wewe? Sasa sikiza nikwambie, mimi nishachoka. Umenifuja inatosha. Nimechoka kuishi maisha haya ya kuvaa tu madela muda wote. Eh? Nimeshachoka. Baki na mtoto wako huyu hapa. Eh.
Utamuumiza sasa Mama D. Mama D. We Mama D. Mama D. Mama D. Wewe. Yaani mlipotoka kwa nyumbani mamako ukanywa pombe, kavuta sigara au kavuta bangi. Mbona kaja kama kachanganyikiwa? Sina kuuliza wewe.
Unajua kila ukimzungumzia mamako moyo wangu unaniuma sana mwanangu. Tafadhali. Sipendi hata siku moja nikiona unamzungumzia tena mamako.
Kwa nini? Wakati za mamangu alonizaa. Kwa nini sasa unanikataza baba? Nimemkumbuka sana mamangu.
Nikuahidi kitu kimoja mwanangu. Si unaniamini babako? Si unanipenda?
Ndio.
Si unaniamini? Basi ukiona mimi sitaki kumzungumzia mamako.
Kwa nini sasa baba lakini? Nataka mamangu.
Basi mwanangu, sio mtu mzuri kwako.
Ah, afu mtoto kalala.
Ndio, mpumzika.
Ah, aisee, nitamani nibebe mbebe. Ah, nimefurahi umenikaribisha tena. Afu Sada, kuna jambo nataka niongee na wewe.
Jambo gani?
Oh, jambo muhimu, bonge la jambo kubwa yani. Naamini utaipenda.
Kama zuri, naomba uniambie. Lakini kama ni baya usiniambie.
Umeona sasa uoga wako? Umeanza kuogopa. Mimi siku zote siwezi kuja na jambo baya. Waga nakuja na mambo mazuri. Yaani najiandaa tu kupanga mambo mazuri. Ni hivi Sada, ni kwamba nataka tuongelee kuhusu future.
Naomba uishie hapo hapo. Yaani kuhusiana na maisha yangu usije ukazungumzia kitu chochote kile. Au kama una ushenzi wako unataka kuniambia, baba naomba usiniambie. Najua maisha yangu jinsi nilivyopitia. Najua nimepitia machungu kiasi gani mpaka mama yangu amefikia kunichukia mimi kwa sababu ya wanaume. Nakuomba jamani usije ukaniambia chochote. Tena nakuomba usije ukanivuruga. Sitaki kuongea kwa nguvu, sitaki kuongea kwa sauti. Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume.
Sada, najua ndio, najua umeumizwa na mimi siwezi nikakuletea mambo kama hayo. Naomba upunguze hasira basi.
Sasa kama sio hivyo mbona uongee? Mbona unazunguka mbuyu na wakati unatakiwa uongee point yako uloje hapa?
Mimi sina lengo baya. Mimi naongelea future ambayo naongelea ni maisha yako.
Maisha yangu yamekuhusu nini? Maisha yangu yamefanya nini? Hebu ongea. Unajua mimi sikuelewi. Ongea kitu ambacho kimekuleta tafadhali. Tena sitaki mjomba wangu akanisikia tafadhali.
Nimekutafutia kazi. Na kama unakumbuka siku ile nilivyokuita pub pale, yule bosi wangu yule, nilikuombea kazi akakubali. Nikasema do, acha hili jambo nije nikuhusishe na yeye, kwa sababu siwezi nikataka nikuone kwenye maisha ambayo ya kuteseka ambayo uliopitia. Natamani kumuona Elisha akikua vizuri kwa malezi yako.
Samahani lakini sikuwa na nia hiyo.
Hata usijali. Unajua, yani kuna kitu kimoja nimependa kutoka kwako. Yaani inaonyesha kabisa wewe ni mwanamke mwenye msimamo. Yaani una msimamo wewe Sada. Na pia usinifikirie vibaya au usinijumuishe na wale wanaume ambao wanawatesa tesa wanawake. Mimi sio kaindi hiyo. Au sina tabia za kutesa tesa mwanamke. Mimi kwangu huwaga nawapa furaha wanawake.
Sawa. Lakini unazungumza kweli?
Sana mimi siwezi nikakudanganya. Huo ni ukweli.
Asante. Pia samahani kwa kukupanikia.
Hamna. Ni kwangu haijasumbua, haijaniuzi chochote. Nimependa tu kwa sababu una msimamo. Yaani nimependa una msimamo.
Sawa, lakini nyinyi wanaume baba yenu ni huyo huyo mmoja.
Hapana. Sada, usinichukulie hivyo. Ila nitakupigia simu nikimalizana na bosi kila kitu, nitakupigia simu uanze kazi rasmi. Yaani bosi akiniambia tu nakupigia simu. Sada njoo.
Asante na Mungu akubariki.
Amin.
Naendelee kukupa roho karimu hivyo hivyo.
Asante sana. Na usisahau kumwambia mama kama umepata kazi.
Usijali, nitajaribu kuongea naye.
Na mwambie yule yule kijana. Ah bana. Wacha.
Go. Vipi?
Nakusikiliza.
Mke wangu unatoka tu hatujamaliza kuongea chochote kile. Tika tuongee tu tumalize. Unaondokaje hatujamaliza kuongea? Turudi basi ndani tuongee.
Lamek, humu ndani hapaliki hapakaliki. Tekeleza kile nilichokwambia.
Ni sawa, sio rahisi hivyo kama unavyofikiria ati nitekeleze. Njoo basi usitoke, tumalize kuongea. Eh?
Tekeleza kile nilichokwambia.
Sasa mimi natekelezaje wakati wewe ndio mhusika afu unaondoka eti?
Sasa mbona bila taarifa?
Nilikupa taarifa ili iweje?
Ulitakiwa unapokuja ulitakiwa uniambie kwamba bwana mpenzi wangu leo mimi nakuja. Sio ghafla.
Hapa nyumbani sipajua hadi nikitaka kuja nikupigia simu kwamba fulani nakuja nyumbani.
Okay, sawa. Karibu.
Nimekuja tuongee. Kwa nini simu zangu ushiki?
Simu sishiki kwa sababu zilikuwa chaji kule, ndio maana nilikuwa nashika.
Umelala, simu ipo chaji usisikie? Kama nilivyokuambia kwenye simu. Nimekuja tukae chini tuongee.
Ah, okay, tuongee. Sema, unasemaje?
Kama nilivyokuambia kwenye simu, nina ujauzito wako.
Ngoja. Mimi sina mpango wa kuitwa baba na sina mpango kabisa wa kulea mimba. Neema, nisikilize kitu kimoja. Wewe si unanipenda mimi? Si unanipenda? Eh? Nakuuliza, si unanipenda unakaa kimya?
Ndio.
Iko ni kitu kidogo sana. Kama vipi nikupigie vidonge tu mambo mengine yaishe.
Nini?
Eh, flash tu.
Nini? Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Sasa mimi siko tayari kulea mimba, siko tayari
Siwezi. Pili tunafanya kwanza kebuli niambia kwamba tutatoa au kutegemea hayo matokeo.
Ah. Wewe wakati unanitegeshea ulijua ni vipi ya kijiti inatoa na maganda yake, si ndio maana yake?
Nimekuja tuongee, kaa hapo tuongee vizuri. Kaa tuongee. Dada nyumbani hajui kinachoendelea. Na ujauzito mwenyewe ananiangalia jambo jinsi nilivyo. Nitamueleza nini dada nyumbani? Dada mwenyewe mkali.
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi siwezi kuongea vitu mara mbili mara mbili. Mimi labda nikwambie tu kweli, mimi kwa sina mpango na wewe wala nini yani.
Hauna nini? Naomba usinichanganye. Hauna nini? Utake, usitake, hapa ndo nishafika, siondoki na mimba sitoi. Utake usitake utalea.
Lakini mbona king'ang'anizi sana wewe mwanamke?
Ndo nishakwambia hapa ndo nishafika, sitoki. Mimba utalea.
Lakini fahamu fikra kwamba mimi sasa hivi sihitaji kuitwa baba. Naomba utoke.
Sitoki.
Nimekuambia naomba utoke. Sasa unaforce vipi mwanaume ambaye hakutaki?
Sitoki.
Umeelewa vizuri?
Nataka na kuheshimu. Nimekwambia siondoki na mimba utalea.
Alafu nisikilize. Yaani usijifanye wewe uzuri wako kanileta mawenge. Mimi sina mpango na wewe na sina haja ya kuishi na wewe.
Kipi unalitumia?
Nilitembea na wewe lengo nipite tu.
Haya ndo siondoki, nishafika na mimba ndo umeshanijaza.
Naomba utoke nje.
Sitoi na siondoki. Sema siondoki niache.
Neema, nisikilize, umesikia? Umesikia? Kama utamu umeshakwisha.
Siondoki.
Toka. Shenzi ni
Shemeji,
Ndio.
nimekupigia ile simu shemeji kwa lengo la kukuomba ufike. Pia nashukuru Mungu umefika.
Ndio.
Ndio kama hivyo ninavyokueleza toka ile jana usiku umeingia, tumeongea kidogo tu kwa sababu umechoka nikakuacha upumzike. Lakini shemeji, kuna vitu vingine kiukweli mimi mama peke yangu siwezi. We mwenyewe unajua ni muda gani kakako hayupo, unajua ni miaka mingapi hakuna salamu ya aina yoyote, sio kwa simu, sio hata kwa barua. Japokuwa hizo zama za barua zimeshapitwa, lakini kama yuko mbali na hapa, basi angetumia hata njia yoyote ya kuwasiliana na mimi.
Kweli, kweli kabisa.
Kimya kikawa ni kingi kingi kingi.
Lakini shemeji, sikukata tamaa, niliweza kusimama na watoto kwa nyakati zote hizo. Lakini kibaya zaidi, Sada alikuja kupatiwa ujauzito akiwa form 4. Hatimaye kajifungua, lakini kibaya zaidi baba wa mtoto wake hataki hata kumuona na alishakataa mtoto sio wa kwake. Sada akaona kwamba sasa yeye ni mkosefu kujifungua nje ya ndoa, kujifungua kwa umri mdogo, akaamua maamuzi ya kwenda kumtupa mtoto shemeji. Hilo ndio liloniogopesha mpaka nikaona siwezi kukaa nalo peke yangu, ni lazima nikushirikishe wewe.
Ni kweli.
Wewe pia ni baba wa hawa watoto, uje tukae tujue tunafanyaje.
Huyu ujasiri kaupata wapi Sada? Huyu Sada huyu kweli?
Inaumiza,
Kalisi kwa nani tabia? Magumu haya. Lakini sasa shemeji, hili jambo mimi kwa kweli limenistusha. Tena limenistusha sana. Kabisa. Lakini kikubwa ambacho wewe unatakiwa uzingatie, usimlaumu sana ndugu yangu. Sawa, amepotea, haonekani, huu sijui umesema mwaka wangapi. Usimlaumu sana. Unajua sisi wanaume ni wapambanaji, watafutaji ili nyinyi muweze kuishi vizuri. Mimi na uhakika ndugu yangu alipo huko aliko anatafuta. Wanasema kimya kingi kina mshindo. Atarudi hapa na mshindo wa maana, wewe mwenyewe utafurahi shemeji. Mimi nakwambia vuta subira.
lakini shemeji, sio kweli shemeji, sio kweli.
Utafurahi nakwambia shemeji. Vuta subira utaona.
Sasa kwa huo muda anaoenda kutafuta eti akirudi arudi na pesa, yeye anajua mimi naishije na watoto. Hali ya kuwa mimi hajaniachia kitu chochote, hajaacha biashara, hajaacha chochote. Mimi nihangaike huku na huku watoto wapate kuishi. Na ndio labda muda mwingi huu ambao mimi sipo, ndio hatimaye sasa kama hivi watoto nao wanakuwa hawaeleweki, mabinti washakuwa wakubwa. Huoni kama hizo ni changamoto?
Hii ni kweli. Sasa anyway, hebu tuachane kwanza nayo mambo. Hebu tuzungumze hili la Sada. Unajua hili la Sada mimi linanivuruga sana hili la Sada. Unajua japokuwa kuna matatizo na kweli umeniita ili tupate suluhu ya haya matatizo, lakini naona hapa kuna mapungufu kabisa. Yaani nayaona kabisa kuna mapungufu. Na haya mapungufu wewe unahusika moja kwa moja shemeji.
Nini?
Inawezekana vipi Sada akapata ujauzito katika mikono yako wewe? Inawezekana vipi? Inaonekana wewe watoto huangalii wewe. Huangalii vizuri kabisa wewe. Unanitia mashaka. Kama watoto wanakushinda, warudishe. Mimi baba yao si nipo. Mimi nitawalea. Si wanangu pia hawa. Nitawalea. Inaonekana wewe huangalii watoto wewe. Sada anapataje mimba katika umri ule? Chini ya uangalizi wako wewe, Sada anapataje mimba? Wewe uangalie watoto wewe. Uangalie. Yaani hizi lawama shemeji hili hazikwepeki. Huwezi kuzikwepa. Unahusika moja kwa moja kwenye hili. Huu ni mzembe. Uangalie watoto wewe.
Shemeji, hata wewe
Hii lawama hizi shemeji wewe hazikukwepi. Yaani hukwepi kabisa.
unawezaje kunipa hizo lawama? Kwa hiyo mimi nitashinda na Sada nyumbani siku nzima usiku kucha, nisiondoke kwenda kutafuta riziki za watoto kula. Huo muda mimi ninaondoka, mimi najua Sada anaenda wapi. Wewe kama baba sasa umetoa mchango gani kwa watoto? Wewe Morogoro hapo shemeji, una mashamba, unalima mavyakula. Lini ulipandisha hata kiroba cha mkungu wa ndizi ukaniletea humo ndani? Badala ya kuja kunishukuru kwamba ni mama niliyepambana na watoto wenu mpaka sasa hivi watoto ni wakubwa wanajielewa, unakuja kunipa lawama. Ndio ulichojia hicho shemeji?
Unajua mimi wewe nakushangaa sana. Unamjua kuku? Inaonekana wewe hata kuku anakushinda akili wewe. Kuku huyu kuku anakushinda akili. Kuku anapewa ujauzito na jogoo. Anataga mayai yake, anayatamia mayai yake, anatotoa vifaranga vyake, anavilea vifaranga vyake mpaka vinakuwa. Hata siku moja alalamike, oh jogoo hajaleta hapa kapu la pumba, sijui nini, halalamiki mpaka watoto wake wanakuwa. Wewe unalalamika lalamika nini wewe? Unalalamika lalamika nini?
Kuna mtaji gani mlioniachia mimi? Kwamba labda kakako aliondoka hapa kaniachia mapesa, kwa hiyo mimi nalalamika tu. Mnajua watoto wanaishije?
Hebu tuachane kwanza na hayo. Tuachane na hayo. Sababu mimi lengo langu la kuja hapa sio vita. Nataka tusuluhishe hili jambo. Hivi huyu kijana huyu alimtia ujauzito Sada anapatikana vipi? Unapajua anapoishi?
Wewe ujue tu kwamba ni jinsi gani ninavyoumia.
Mimi mwenyewe naumia. Unadhani mimi watoto wanihusu? Tena mimi naumia kuliko unavyoumia wewe. Nakwambia inaniuma kweli kweli. Kwa sababu gani? Sada mpaka sasa hivi shule tena ndio basi. Si ndio? Ndio basi tena shule ndio basi. Unaona sasa? Si unaona? Yaani shule tena hapa ndio basi. Alafu kitu kingine, inawezekana vipi huyu Sada? Anajimanua manua tu, anajimanua manua, anajianika kama dagaa gengeni mpaka anapata ujauzito. Kweli, huyu Sada huyu mambo yakaanza lini lakini?
Kwa nini watoto wanapoharibikiwa mnatupa lawama sisi wazazi wa kike? Eh? Mtoto anapofanya madudu yote tunaambiwa sisi wanawake ndo hatujui ulezi.
Nyie si ndo mnakaa nao? Si ndo mnakaa nao? Nyie ndo mnakaa nao?
Sawa shemeji, mimi nakubali lawama zote nizibebe, lakini hujui mimi naumia kiasi gani. Mimi mwenyewe sipendi mwanangu aharibikiwe, sikupenda mwanangu mimi achezewe, aharibiwe maisha yake. Nimekuita shemeji, lengo tukae tujadiliane, lakini wewe nawe pia unanipa lawama, unaniweka katika wakati mgumu.
Na siku zote wanasema bendera inafuata upepo. Inaonekana hata wewe enzi zako wewe ulicheza wacheza hivyo hivyo wewe. Ndio maana usije kuangalia watoto. Enzi zako inaonekana na wewe ulijianika anika kama sada anavyojianika. Unamwachaje mtoto anaharibikiwa namna hii, anapotea potea namna hii? Sikiliza nikwambie kitu. Huyu kijana huyu anajifanya anajua sana kutia tia mabinti watu mimba. Unajua anapatikana wapi?
Ndio napajua.
Unapajua? Sasa huyu atakuwa afanywe kitu. Yaani kamtia mimba binti yangu mimi, kamtia mimba alafu baadaye kaikataa. Si ndio? Huyu mtoto kazaliwa kamkataa. Si ndio? Wakati anamtia mimba alikuwa anaona raha, anafurahi tu, si ndio? Sasa mimi nataka ashughulikiwe. Na ninaposema nataka ashughulikiwe, yani ashughulikiwe kweli kweli. Sijui kama unanielewa hapa. Nataka anyooswe.